Habari wanachapesa Media, kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye viunga vyetu vya burudani na michezo. Ni hapa hapa chaneli yako pendwa ya Chapesa Media. Nimeleta kitonge kwa mzee wangu mzee Saidi, hususani kuhusiana na mechi ya jana iliyofanyika pale Benjamin William Mkapa. Kwa Mkapa hatoki mtu, ile slogan jana imetimia, maana mechi zaidi ya tano za klabu bingwa Simba hakuweza kutoka na ushindi wa aina yoyote, ila siku ya jana akamfunga mwongozaji kundi Stade Malien goli moja dakika ya 4 tu. Anicent Ahoua amewapelekea Simba kupata pointi 3 na ushindi wa goli moja. Nimemletea mzee Saidi kitonge changu. Je, ushindi na mchezo uliofanyika jana kwa upande wako, matumaini mengine kwenye NBC na CRDB Federation utawezekana au vipi? Ni yeye maoni yake, na wewe pia ambao bado huja subscribe, ni wakati wako sahihi, subscribe uweze kushare, kucomment. Pia tunapatikana chaneli zote Facebook, Instagram na TikTok, andika Chapesa Media utapata habari za burudani na michezo. Niko na mzee wangu mzee Saidi. Habari mzee wangu?
Salama bwana.
Shikamoo.
Marhaba.
Mambo anasemaje?
Kumekucha.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu.
Mambo anaenda. Naona jana slogan kwanza imetimia.
Imetimia.
Ile kwa Mkapa hatoki mtu imetimia.
Sawa.
Maana mashabiki wamepata imani sasa hivi na kikosi chao. Wamepata imani na slogan yao. Wamepata imani na baadhi ya wachezaji wao, sajili ndogo iliyofanyika, wanawataka Wagalatia.
Ndio wanaidai Yanga. Wanawadai Yanga.
Kuna shabiki mmoja au wawili watatu wanasema bwana, tunaitaka hata sasa hivi Wagalatia waje.
Mungu wewe.
Kwa mziki huu tuliowekewa na mhitaji pale, bado sabu ilikuwa haijakamilika.
Sabu nani?
Sigwe hajacheza jana.
Haya. Sawa, kwani mimi nasemaje? Na hii yote nilikwambia, sema nyinyi mnasahau. Nilikwambia iko siku katika haya mashindano haya ya kimataifa tukipata ingalau hata wa pointi 2 tutakuwa na kiburi.
Ukipata hata pointi
2 tutakuwa na kiburi. Leo tuna 5, kiburi kimezidi.
kiburi Mmeshawakuta Wagalatia wote 5 kwa 5.
Tumewakuta 5. Kwa hiyo tutakuwa na kiburi. Na kiburi hicho kitatupelekea sasa, ndio naongea, kitatupelekea mpaka kusema kwa kwamba sisi wote tunaokutana nao si lolote wala si chochote.
Mtakao kutana nao si lolote.
Si lolote wala si chochote. Lakini ni hatari kubwa sana tulionayo mbele yetu.
Mzee wangu, tunazungumzia kwanza dakika 90 za jana, mchezo wa jana ulikuwa namna gani Simba ambao walivyocheza dhidi ya Stade Malien?
Mimi nafikiri nilishakwambia kwamba ni hivi. Kwanza hii ligi ya mabingwa hii.
Klabu bingwa.
Klabu bingwa hii. Ukimwona mtu anashinda ugenini, ana timu kamili imekamilika kila kona. Ukimwona mtu anashinda nje, Anashinda nje ugenini, ujue kakamilika kila kona.
Anashinda ugenini nje. Sasa.
Ukiona mtu anatoka na pointi 1 ugenini, anajiweza kukaba mpaka mwisho. Sio, unanielewa vizuri? Sasa ukiangalia Simba amepata pointi 1 nje.
Kapata kule zidi ya Petro Atletico.
A Petro Atletico kule akaenda ka draw.
Kapata.
Wale mpaka wakaanza kugombana, wametukanana ujue. Wamepigana, kwa nini tumetoa draw na timu mbovu?
Nasikia hata kocha yenyewe amemwambia oya, bora utuachie timu.
Uondoke. Umeona watu wenye hasira zao.
Sema timu mbovu?
Ai. Kwani siku ile wametufunga hapa Petro Atletico walisemaje? Simba hii mnaisifia Simba, Simba gani? Timu na hii timu mbovu tu kabisa hii. Tumeenda kule tumeenda kutoa draw. Kwa hiyo wameenda na ile kauli yao ya kusema kwa kwamba wameichukua kauli ya mchezaji wao kuwa timu ile mbovu. Na kilichomponza yule bwana akaenda kupanga timu kaichukulia Simba kiurahisi. Sasa na Simba na wenyewe wanatafuta sehemu ya kukaa wapumzike. Viongozi tumetoa draw kule. Kwa hiyo hata mimi sasa hivi ukiniambia wametoa draw kule na nyamaza.
Wanasema
Na sawa, kwa sababu kweli si wametoa draw.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama ubovu wameshajificha ubovu wao, lakini hamna kitu.
Simba?
Nisikilize mimi naye kwambia, naye jua mimi Simba.
Booster ya jana mzee Saidi.
Yaani nisikilize mimi.
Mpaka wenzi wanahitaji Yanga waweze kukutana nao.
Ile defense ina makosa kibao ambao ndo tukikutana na wale jamaa zetu watakasifa, walumendagu, washenyentaji, wanatushenyenta vizuri kabisa yani.
Sasa
Wala bila shaka mimi ndo nakwambia. Si hapo. Kwani mechi si hapo?
Hapo.
Lupaso hapo.
Lupaso.
Kwa mzee Mkapa.
Tarehe 1 tu, wala mna siku nyingi. Leo tarehe 15.
Wewe subiri. Mimi sitaki kuiongelea hiyo mechi.
Utaki wewe?
Sitaki kabisa kuiongelea hiyo mechi.
Wewe bado imani na timu yako?
Kwa sababu mimi ninajua.
Nini unachokijua?
Mimi ninajua timu ya kuifunga Yanga sio ile.
Lipi?
Ingekuwa zamani sawa. Sasa hivi wale watu waliokuwa wakiibeba Simba hawapo.
Kwa tutengeneze matokeo yatokee hivi. Hakuna sasa hivi. Sasa hivi ni mpira tu.
Matokeo ambayo ilitakiwa andaliwe kwanza nje kabla kuingia kwenye pitch.
Nyie mmewafukuza wazee wote. Mtacheza mpira babu. Si unaona Simba tangu ngoja nikwambie. Mara ya mwisho Simba tumewafunga nini wale? Tumewafunga Yanga Kigoma, tukachukua ubingwa. Tukatoka pale tukaenda kutoa nao draw ya bila bila. Umenielewa? Tanga. Tumetoka pale tumeenda tukakutana nao huko wakatufunga 5. Toka hapo walivyoanza
Yaani Tanga simuli, ametoka bila bila mkapiga matuta. Ndio.
sijui ilikuwa bila bila sijui moja moja ile.
Matuta ile ndio nani alisalimu anacheza zile penalty.
Anacheza penalti. Sasa kitokeo cha pale sisi hatujawafunga tena. Tumetoka pale tukaja tukawafunga 2 kwenye ligi. Kibu Dennis anafunga magoli 2.
Na Kibu Denis mawili au Kibu Denis na Inonga alishinda mzee Saidi.
Toka hapo tumewafunga lini? Hatuna draw.
Kuna mshuti kichwa Inonga na mshuti.
Ulikuwa mwezi wa Ramadhani bwana, tena tunaenda kama hivi hivi mwezi wa Ramadhani. Hii mechi ya Simba na Yanga tunaicheza mwezi wa Ramadhani.
Wewe unataka kuniambia mzee Saidi, ngoja turudi hapo hapo. Wewe Simba umefunga, Yanga umefunga mara ngapi?
Mara moja tu.
Mara moja. Hizo goli mbili.
Kwenye ligi ndio ya mwisho hii.
Ambao ndo mnanio kipa nani Diarra.
Huyo huyo Diarra.
So ule mgoli mkubwa aliupijaga Kibu ule
Kibu alifunga goli hizi mbili zote mguuni mwake. Mechi tunakuja kurudiana nao ndio hiyo ndio ilikuwa ligi ya nani, mechi ya mwisho kabisa kuwafunga Yanga.
ya kufunga
Ndio ilikuwa mechi ya mwisho kuifunga Yanga kwa Mkapa.
kwa Mkapa pale.
Hapo ulikuwa mwezi wa Ramadhani, watu wamefutulia uwanjani.
Kwa hiyo ina
Mohamed Hussein amepiga goti anafuturu, mtoto wangu yule. Niuma sana Mohamed Hussein.
Kwa hiyo mbona kama niletea matumaini ya kusema na huu mwezi wa Ramadhani huenda Yanga naye akakae.
Sasa kuna jamaa wangu mmoja alisema kwamba sisi tumeingia ile ligi hatukufanya chochote, tuliwaangalieni fanyeni nyinyi. Kwa
Ligi ya klabu bingwa. Hii ya ligi ile mlio shindaga.
hii. Nikasema walikuwa bado hawajajipata tu Yanga, walikuwa bado hawajakaa vizuri. Wewe unafikiri wale watakubali tena sisi tuwafunge? Na wenyewe watakubali wachukue zambi.
Anicent Oura wanasema ni bora kuliko Pacome.
Kama unataka kujua mchezaji ni bora, mechi ya Yanga na Simba.
Kama mchezaji
Mechi ya Yanga na Simba.
wameanza kulinganisha kwenye klabu bingwa, Pacome hajashinda goli hata hii. Ila Oura mpaka sasa hivi Anicent ana goli 2.
Majukumu
Majukumu tofauti.
tofauti. Majukumu Pacome anapewa majukumu gani katika timu? Chama mbona hajafunga?
Lakini ana mchango mkubwa wanazungumzia kuhusiana na
Sasa na yeye ana mchango mkubwa sana Pacome. Wewe usimuongelee Pacome bwana, wewe kaa kimya bwana wewe. Wewe acha waongee wenyewe wasiojua mpira. Wewe hivyo unacheza na Pacome nini wewe?
Sio mimi, maoni ya wana Simba wenzio. Wanakuambia sasa hivi hawatazungumziwa tena Pacome. Oura kaja kuziba lile
Sasa wewe subiri, mimi nakwambia hivi, hakuna anayekataa ushindi kwa Yanga, hakuna anayekataa ushindi kwa Simba kwenda kwa Yanga. Hata mimi mwenyewe nitafurahi vibaya mno.
kama ukimfunga Yanga.
Yaani nitatembea barabarani naongea peke yangu.
Ushindi wa jana mmekamilisha.
Tumekamilisha ratiba.
Mmekamilisha ratiba, mmefunga msimu. Klabu bingwa tena bye bye, japokuwa mmepata ushindi na pointi 5 mnazo mmekaribia.
Sasa unaenda nazo wapi hizo pointi 5? Mimi ndio maana nilikwambia hivi. Sisi hata tukipata pointi 3, pointi 3 tu au 2 tutakuwa na kiburi. Sasa tumefika 5 na Yanga wana 5, tunaona tunawaweza. Ndio maana kelele zote hizi. Sasa wewe subiri, Wagalatia wanacheza jioni ujue.
Wote mna pointi sawa. Leo Wagalatia anacheza bwana.
Haya.
Saa 1 naona pale.
Sawa, wanacheza nani?
Guantanamo Zanzibar.
Zanzibar. Sawa, ngoja tusubiri tuone itakuwaje.
Akifumuliwa,
Kafumuliwa yeye, katoa yeye, tunarudi wote.
akitoa draw, mnarudi wote. Kikosi chako nakiona kina matumaini ya utetezi wa NBC na CRDB Federation.
No. Utetezi wa vipi? Sisi wale wachezaji tuliochukua ni kuja kulinda nafasi.
Kushindania.
Kuja kutulindia nafasi yetu. Umenielewa sijui? Nafasi ya kwanza, ya pili tusitoke. Si tumechukua ile kwa kushika nafasi.
Mmechukua ile kwa kushika nafasi.
Nafasi ya pili sio lakini ubingwa. Kama mwaka jana tulishindwa kupambana kuzuia pointi moja, yule bwana asichukue ubingwa.
Huku kwenye ligi
Leo hii kuna pointi ngapi pale?
3. Na unacheza na tarehe 1.
Na unacheza naye tarehe 1. Tayari umeshafungwa mechi moja.
Kwa hiyo bado sajili yako ya dirisha dogo mzee Saidi kwenye gombanio cha NBC.
Unamfunga nani? Hebu ngoja, unamfunga nani?
Si mtani wako?
Yanga.
Bado kuna Azam raundi ya pili.
Hebu nitafutie mtu anayeweza kucheza habari ya kucheza Yanga akafungwa.
Sijakuelewa.
Nitafutie mtu ambaye pale anaweza akacheza Yanga, Yanga asiifunge Simba au sisi tuwafunge Yanga. Nitafutie mmoja tu kwa kwamba sio mchezaji, viongozi walioko pale, kwa kwamba bwana viongozi walioko hapa watapambana na sisi safari hii tuchukue ushindi.
Mchezaji
Nani?
wapo Mzee Mangungu, Mzee Magoli.
Nani? Tumekula tano tuko na Mangungu, tumekula tano tuko na Mangungu, tumekula tano tuko na kabineti yote ile. Kimebadilika nini pale? Kimebadilika kipi?
Kwa hiyo
Na ndio maana nawaambia hivi wana Simba, kaeni kimya, subirini matokeo. Uongozi ni ule ule, kumebadilika nini? Kaka, Yanga na Simba usitegemee ndio zinavyokutana basi ndio wanaenda kushinda. Kuna mambo chungu mzima. Sasa wewe kama unataka kujua kwa kwamba Yanga na Simba kina wale kina nani? Kina Engineer Hersi hawakaagi Dar es Salaam. Utakuta wameondoka wote, unakuja unawakuta kwenye mechi tu.
Ha?
Wamekaa pale wametulia.
Sasa wanaenda wapi mzee Saidi?
Ndio ujiulize wewe.
Ngoja kwanza. Wao mpaka wote wasiwepo, wanasafiria wapi sasa?
Viongozi wenu unakuta wamekaa kwenye mabenchi mle wameshikilia tama namna ndio umfunge Yanga. Kumfunga Yanga sasa hivi nataka kazi. Kuna kipindi sisi tuliwapeleka hivyo hivyo. Je, walikuwa na watu wa mpira?
Enzi ya kina Scope, kina Lage.
Walikuwa na watu wa mpira. Sisi tuliwapeleka vile vile mswaki wale. Lakini tuliwapeleka mswaki.
Misimu minne ile wanatoka kapu.
Tulikuwa tunawapeleka mswaki hapo hapo walikuwa wanaturukia.
Mnatoa draw, mnafungwa nyinyi goli moja.
Tunatoa draw, tunafungwa si goli moja. Hasa na sina sasa nyinyi mmetufunga kisi mabingwa. Hata safari wanatufunga wao na ubingwa wanachukua wao.
Kwa hiyo kuna utofauti. Mwanzo mlikuwa nyinyi mnatoa hakuna unbeaten, maana mnapigwa na wao wanawapiga.
Sasa na sisi tunawapiga.
Mnatoa draw na wao wanatoa draw.
Na sisi na wenyewe wanatoa draw.
Ila sasa hivi nyinyi mnakandwa nyinyi.
Kando ndo tunakandwa nyinyi sisi tu. Wewe umekandwa lini? Wewe hata draw lini? Niambie siku fulani mmetoa draw mechi ipi? Katika hizo mechi sita.
Mnasubiria ushindi wa tarehe 1.
Yaani na unawadanga, yaani wewe unawapa moyo, yaani wewe unanichonganisha nao kwa kwamba wewe unang'ang'ania tarehe 1 Simba anashinda, ila mimi nikatae. Mimi siwezi kukubali.
Kikosi. Tunakizungumzia kikosi mzee Saidi.
Kikosi gani? Kikosi gani?
Sajili yenu dirisha dogo imewalipa?
Haya bwana. Anset Yaula. Haya.
Kuna Lwembo.
Haya. Mwisho utasema Lambo. Twende tu.
Huyu anajina kwa jina kubwa ni Libasse. Yaani ukirudi kwa Kiswahili huko kwa lugha yetu wengine Libasse maana jitu likubwa sana.
Sawa. Likubwa sawa.
Libasse Gweye.
Sawa we twende tu. Hao wote utakuja kuwaona wamepotea hao.
Kwa hiyo bado kikosi chako una imani nacho.
Kuna Simba iliyokwenda fainali? Acha bwana.
Kama ile kina Mavambo.
Kuna Simba ya Mavambo iliyokwenda fainali na ilifungwa na Yanga.
Na ile ndio refu.
Imeenea kila kona. Huku nyuma kuna mtu anaruka kaa ana akili.
Yupo kakamata nafasi dirisha dogo.
Spider.
Yupo mwingine sasa.
Kuna mpira mmoja jana kapigiwa kausafirisha ule, watu naona wanapiga makofi.
Yeye Kasai.
Nikamwambia hata mimi mwenyewe ningekaa hapo ningeusafirisha.
Mzee Saidi bwana wewe ungeitoa.
Aka. Sasa si unagonga tu ule mpira unatoka nje. Si unaruka tu.
Mazoezi mzee Saidi.
Kwani unakaa pale huna mazoezi? Ukishakaa pale una mazoezi.
Na wewe kipindi ulikuwa ukuchezi kipa, ungewezaje kuruka ukaitoa ile?
Sawa. Mbona mimi nilikuwa nachaguliwa? Nilikuwa nikisema kwambia nikiona makubwa naenda kukaa golini.
Ukiona vipi unakamata filimbi?
Naambia bwana nyewe wakubwa wakubwa mimi naenda kudaka.
Kwa hiyo section zote ulikuwa unacheza.
Wewe acha, nikiona vipi nikaona sielewi nakamata filimbi nakaa katikati nimevaa soksi zangu.
Mzee Saidi, tumalize kwa hili. Wagalatia saa 1 nao wanacheza.
Ndio.
Una lipi la kuzungumzia huo mchezo?
Kila laheri. Mimi siwezi kuongea kwa kuwa kandi ya Wagalatia. Mimi ni mtu wa michezo. Siwezi kusema Wagalatia naomba wafungwe. Yaani hata kiitikadi haikubali. Haikubaliki. Na haitokubaliki na wala sintoweza kuongea hivyo. Kwa nini niwaombee mabaya? Anayeiombea mabaya Simba, mtu wa Yanga atajua mwenyewe. Mtu wa Simba anayeiombea mabaya Yanga ni yeye mwenyewe, lakini mimi nawatakia kila laheri. Mwenyezi Mungu awasimamie washinde. Sasa wanaulizana kule Mwarabu, je, atamfunga yule bwana? Sasa watu wa Simba bwana, watu wa Simba wanaomba, wanasema naomba Mwarabu afungwe, yani Misri afungwe.
Ahli Morocco amfumue Misri.
Yanga wanakuambia watu wa Simba wanasema tutafurahi vibaya sana, na haki ya Mungu hutoamini.
Ili huku Kama
Watafurahi vibaya mno.
Kama watafungwa
Mji utachangamka vibaya mno.
Na kumepoa sasa hivi mzee Saidi.
Kumepoa, watu si wanafikiri. Si huku biashara simeshaisha.
Nyinyi jana mmekamilisha.
Wagalatia wamekaa wametulia, wanajua na sisi tunang'oka kama wenzetu au tunabaki, si tunataka tuanze kutambiana.
Kwa wote tumerudi.
Wote tumerudi.
Na leo ndo nafunga leo. Mkataba wa leo anafunga. Azam kule anafunga, Singida huku anafunga, Yanga anafunga.
Maana Lakini mimi naiombea, kwani Yanga sasa kwa mfano timu zetu zote zikitoka raundi hii tutapeleka timu nne tena?
Atakayepita robo. Kwani Simba aliwabeba waliingiza timu tatu nne kwa sababu Simba aliingia robo msimu uliopita, si ndio? Yanga si alishia tu makundi aliishia. Simba alicheza hadi finali akaibeba timu nne.
Yeah. Sasa safari
Kwa hiyo safari atakiwa aingie moja ya robo, huenda atakuja Kuwabeba.
kubeba. Basi mimi naiombea Yanga ili kusudi tuwe na timu nne.
Mbona waombea Azam?
Niombee wa Azam. Azam wanacheza nani?
Akamfunge Wydad.
Wewe naye bwana, wewe rafiki yangu wewe.
Mbona mkatia matumaini mapema mzee Saidi?
Sasa wa kumfunga Wydad yuko wapi? Azam enda kamfunge Wydad nyumbani kwake.
Mpira matokeo matatu mzee Saidi. Una matokeo matatu, kuna draw, kuna kufungwa, kuna kufunga.
Kweli maiti ikipiga chafya watu wanasema imepona. Haya bwana. Yaani maiti ikipiga chafya, na maiti haiwezi kupiga chafya. Yaani mgonjwa mahututi akipiga chafya, kumbe ile ndio ya tuagieni. Mtu anasema anapona huyo. Au ukiona mtu anakunja mguu, kafunga kauli ila anakunja mguu, unajua tayari. Kumbe mwenzio anatapatapa, roho inaondoka. Sawa, tusubiri. Wydad afungwe na Azam.
Ni ngumu.
Yaani pa mangapi? Mawili moja.
Hata ashinde mawili.
Mi bwana sina cha kuongea.
Kwa Azam huna.
Kwa Azam sina, kwa Yanga sina.
Ila unawaombea wote kwa pamoja.
Wote nawaombea kama kupita wapite. Tunachotaka tutafute idadi. Ndio hayo hayo, ndio maana watu wa Simba tunajisikia tunaanza kuongea maneno ya ovyo. Simba safari kashindwa kufanya vizuri, timu nne haziendi. Haya, Yanga wakazane wapeleke timu nne. Hasa hapa akili yetu yote ipo kwa Yanga apeleke timu nne. Je, anaweza?
Ndio natakiwa dua zenu.
Sana mimi nimeshatoa dua zangu kuwa nawaombea kila laheri, Mwenyezi Mungu awasimamie wapite.
Kuna uwezekano mwasimu mwingine kumwombea dua mwenzie? Yaani mwasimu wako kumwombea dua afanikiwe hivyo?
Sidhani tena, hamna. Hamna.
Wewe ni dua peke yako.
Mimi tu. Yaani mimi nakwambia ni mimi tu. Sijui kama kuna mtu mwingine. Waombe dua.
Wewe Mfanane, mrudi huku sasa.
Watu wanataka tufanane.
Mikoani wamewamisi Yanga, Simba na Azam ziende sasa. Mkacheze NBC. Kwa hiyo akienda mmoja au wengine wakiendelea mbele kule watazidi kuhamisi. Kwa hiyo lazima muweze muombe wote, mfanyeje mrudi.
Sio kweli, hayo sio maneno. Ukitoka umetoka tu babu, ukifumuliwa umefumuliwa. Hamna cha kuhamisi wala nini. Mbona kwa sababu mbona watu wanapanda magari wanakuja kuziangalia Simba na Yanga hapa?
Sasa hivi wamemisi ziende mikoani. Kigoma wanazihitaji, Mbeya wanahitaji, Tabora wanazihitaji.
Ndio wanamalizia leo.
Dodoma wanazihitaji, Tanga wanahitajika.
Kwani kwa mfano Yanga akivuka si mechi moja tu? Yanga akivuka pale kwenda Mechi moja.
Akienda robo.
Mechi moja karudi. Sasa mvumilie tu hapo hapo. Mechi moja karudi, tunakuja kuendelea na ligi yetu. Basi. Wakichanga karata vizuri. Na siku wakienda kucheza klabu bingwa fainali wale Yanga.
Ikipita hapa kwenye robo, anacheza ligi.
Kwani hivi
Nani klabu bingwa anaingia finali? Akipita hii robo.
Akipita robo sigonga twende.
Akipata Kupita hapa tu.
Sigonga twende.
Unamwona Yanga anaingia finali?
Anaweza kaenda kama inawezekana.
Kama
Na siku wanapita wale wanacheza fainali wa. Haki ya Mungu. La, mimi leo sina la kuongea, alafu pressure bado inanisumbua.
Ndio.
Ndio maana unaona macho yamevimba vimba.
Nakuona wewe hata vibe kidogo alipo. Japokuwa uliniambia nimekuja ni hivyo tu. Kamilishe na sisi ratiba maana mashabiki zako wamekumisi sana.
Na mimi najua nisipoongea na wakela sana watu. Na sipendi ni wakele mashabiki wangu, nawapenda sana kama wanavyonipenda mimi.
Ndio.
Tena kuna sehemu zingine naheshimika mpaka najisikia amani ndani ya moyo wangu kwa kumbe Watanzania wananipenda na mimi nawapenda. Na usione, usifikiri unavyopendwa na Watanzania basi Watanzania wote wanakupenda. Wengine wanakuchukia.
Ni kweli.
Lakini wewe onesha upendo wote, unafanya nini?
Unawapenda.
Unawapenda. Hata Mtume kuna watu walimkataa. Kwa hiyo wewe usifikiri mimi Mzee Saidi basi watu wote wanikubali.
Haiwezekani. Yaani kuna watu wengine wanataka nafasi hii nilionayo na wao wawe nao. Umeona? Lakini kila mmoja anagaiwa kwa muda wake.
Kwa wakati.
Muda huu ni mimi. Muda mwingine atakuja mwingine, muda mwingine atakuja ndugu yangu yule nani yule anasema anatembea na mkanda, kamuita bwana Masatu, kamuita Muhindi Choli.
Kamuita?
Kamuita Choli.
Muhindi Choli.
Ah, sio mimi, Masatu. Mzee Masatu kamuita Muhindi Choli.
Tajiri.
Anaulizwa hivi, kwani mwizi kwa Kihindi anaitwaje? Choli. Matatu wewe. Wewe uite Muhindi Choli. Ndio ujue watu wa Simba wamechoka. Yaani wanaamua kuongea tu kama ni lock up twende, kama ni wapi twende. Wamechoka. Ile ni starehe. Umeona jana uwanja ule? Ile ni salamu tosha kwa viongozi wa Simba.
Wachache wameingia.
Tena walioingia ndo hao Ahmed Ally anaowataka wenye roho za ngumu.
Roho ngumu, ile
Yaani kama vile mninga, mninga unaujua?
Mninga ule mgumu ambao.
Ndio wenye roho hizo za mininga ndio wameingia kule. Maana msumari ukipiga unapinda. Sasa sisi wenye roho za surplus.
Umebaki?
Ah, si tuko huku tunawachungulia wale. Ndio wanashangilia. We ile timu ile ya kukaa mnahangaika nayo muda mrefu. Yaani wale walikuwa wanachukua si chini ya goli 3 wale.
Hilo umeliona mzee Said.
Mimi sitaki kuongea, ndo maana nyamaza, ndo maana nawaambia nyinyi msiwaite Yanga, waacheni. Umeelewa? Yaani wale walikuwa wanakula nyingi za uso Stade Malien wale. Leo hii mnakuja kusema eti tunamtaka Yanga. Nyinyi shauri yenu.
Tumalize bwana.
Haya tumalize.
Wagalatia wako. Jana umeweka kikao.
Kikao cha nini tena? Cha Yanga.
Yanga.
Cha Yanga na Simba?
Hapana. Uwanja.
Ah. Babu, wale wanacheza. Afu yule mtoto nimemsikia anasemaje? Anasema mimi mwezi wa 6 kuna uchaguzi, naweza naenda nisirudi. Nani?
Yes, nani engineer?
Engineer zingasema uongo.
Tunategemea uchaguzi.
Mwana Yanga gani anayemkataa engineer? Twende tutoke sasa hivi barabarani, tuanze mwanzo mpaka mwisho wa barabara. Twende hapa hapa tu barabara, tuanzie Mzambarauni tuishie Matitu hapa. Yaani kila aliyevaa jezi ya Yanga tumpelekee, tumuulize bwana Una umtaki nani Engineer Hersi au unamtaka?
kiongozi anahitaji aendelee
Au unahitaji aendelee? Atakwambia mimi milele. Si kuna mmoja nilikuwa naongea naye pale, sasa si tuendelee milele. Wale wanajenga, nyie mtabakia na senyenge yenu kule mliozungusha ile.
Wamebaki?
Utabaki na senyenge tu. Tulikuwa tunataka eti mnaenda eti tunampa na jina uwanja Mo Arena. Ah, Mo Arena hata tofali hamna. Mo Arena.
Senyenge si ndio moja ya fence mashakiwa.
Senyenge si unakata tu hata na nani na price unakata ile.
Alafu unapita
Unapita unaingia ndani.
Kwa hiyo huku matumaini
Ah, huku matumaini wale wanajenga kweli.
Uwanja wanajenga.
Ah, wale wanajenga.
Maana bosi
Kwani si wanapanga tu matofali babu? Kwani wale wamejenga uwanja kwa bei gani wale wanajeshi? Ule mmoja Isamuyo. Si hela kidogo tu. Sasa hela kidogo tu. Sasa na wale watataka kuweka mfano. Na gari bwana Asila.
Lazima aweke.
Si mlimnyima Simba? Atawaonyesha.
Kwa yote anafanya kwa sababu ili
Mlimnyima nyinyi Simba alafu na maneno ya hovyo ya kifedhuli. Hana viwanda, tutampaje Simba yetu sisi? Sisi tunampa mtu mwenye viwanda.
Tunataka sabuni.
Aya, mtu mwenye viwanda kaweka Mo 26, 29 huko.
Mafuta na
Sasa hivi kila siku anaidai Simba. Mwekezaji unaidai Simba. Kuna mtu mmoja ananiambia wewe hujui wewe. Na mimi haya, wewe unayejua nieleze kazi ya mwekezaji ni kazi yake nini? Oh, Simba ya, ni Mo sio mwekezaji. Na mi ala sio mwekezaji ni nani yule? Kakosa jibu la kunijibu.
Akakujibu.
Kama Mo sio mwekezaji ni nani? Huo mchakato haujapita. Kakalia nini pale kama mchakato haujapita?
Mchakato wa nini sasa?
Mchakato wa kupewa timu. Apewe timu yake.
Iwe moja kwa moja.
Sasa ya kwake ile. Ye mwenyewe kazaliwa kaikuta. Na haki ya Mungu siku wakikabidhi tu timu hiyo, si, mi labda niwe ni Makonda wao wameondoka. Mi haki ya Mungu naenda kwa Makonda. Mama mzazi namfuata Makonda.
Kufanya nini sasa?
Naenda kumwambia Makonda timu inaenda ile.
Sasa wanachama wenzenu wameenda
Wachama wa nani kampa?
Si wanachama.
Hakuna mwanachama yote wa Simba ukimfuata.
Katiba mkiipitisha kama ndio
Katiba ndio inasema impe nani?
Kama wataipitisha katiba na wanachama wakamhitaji.
Waliofanya vile walifanya kwa hasira.
Kwa sababu ya
matokeo yale yalikuwa yanaumiza. We, mi naenda kwa Makonda, haki ya Mungu safari nitamtafuta Makonda mpaka nitamuona. Sina vizia bungeni pale wanapotoka kwenda kula chakula.
Sinamjua yule, mimi nitamvizia pale pale, na nikimwona napuruchuka mimi nakimbia naenda kushika miguu chini. Ukishashika miguu chini hata polisi hakupigi.
Mlinzi anaweza kukupiga.
Akupigi ukishika miguu chini. Umepiga magoti.
Umejisalimisha.
Ina maana umeshajisalimisha pale.
Na umeomba rai.
Hapa anasema, "He mzee vipi?" Naambia we Makonda, kwani huioni timu inaenda hii? Mnataka si tufanye nini? Timu anachukua huyu nani, Kunchebai anachukua timu yetu.
Anachukua nani?
Kunchebai. Kunchebai anachukua timu. Mimi namwambia pale.
Kunchebai.
Kunchebai anachukua timu. Inakuwaje sasa Kunchebai achukue timu wewe unatizama? Na wewe ndio mwenye zamani. Juzi hapa kaja rais wa Kafu. Yaani kama ndio unapenya penya unamwambia bwana Muhindi anachukua timu. Waueleweki.
Yale muhusu wewe.
Alimuhusu wapi? Ndio watu wanasema.
Kwani haiwezekani ngoja kwanza, haiwezekani mwekezaji akachukua klabu
Tena tena ngoja, hili watu hawalielewi.
Kwa.
Kafu na FIFA wanachokikataza ni kuingilia mamlaka halali za michezo.
Anayekatazwa ni nani?
Serikali.
Sawa.
Narudia tena.
Sawa.
FIFA na Kafu wanachokikataza ni kuingilia mamlaka halali za michezo. Mamlaka halali za michezo ziko hivi. Kwa mfano, uende ukamsumbue nani yule rais wa TFF nani yule? Karia. Ukienda kumsumbua ukamwambia kaa pembeni, tayari ulishaingilia mamlaka ile.
Maana halikuhusu.
Hilo halikuhusu.
Ile ni taasisi yake, anatakiwa akae na
Lakini serikali pale pale inaingia kwenye michezo. Serikali inatakiwa ivilee vilabu vya michezo. Inatakiwa ilee michezo na kuiangalia michezo. Sasa watu wanasema oh, serikali haitakiwi kuingilia. Kwa hiyo kama vile pale sisi tunavyodhulumiwa, serikali iangalie tu. Lazima iingie serikali.
Anashauri, hatakiwi kutoa hukumu.
Na anatoa hukumu kwa sababu ile ni taasisi iko chini yake. Anatoa hukumu, wewe Mo, kuanzia leo ni marufuku kusogea pale. Kwisha habari.
Ha? Japokuwa kuna mikataba yake na
hata kama mikataba, nenda kwenye mikataba iende kaangaliwe kisheria.
Asante mzee Said.
Ndio anakuambia oh, serikali imekataa. Nani anakuambia? Serikali inalea michezo. Na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ni nyepesi kusikia haya tunayoyasema. Na ndio maana Bi Mkubwa kawaweka watu wenye uwezo
kwenye sekta
wenye kuchamsha akili zichemke.
kwenye sekta ya michezo.
Na mama ameshasema nendeni mkawatumikie. Sasa watumikie kina nani? Si vilabu vyetu hivi. Sasa mimi nitaenda kulia kwa Makonda. Anambia Makonda koncha bai. Anabeba timu.
Asante. Asante bwana. Nilikuwa na mzee wangu mzee Saidi, hatuna la ziada sana. Nyuma kamera ipo director Shizi anakuletea picha tulivu na ndio anayekamilisha hiki kipindi kutamatika. Hatuna la ziada, tukutane baadaye. Bye bye.